Amani ya Kristo iwe nanyi tena. Hii habari inaenda kwa Wakenya kwa sababu ujumbe huu uliandikiwa wale watu walikuwa wakati huo, na wakati huu ninazungumza mimi ninaona Wakenya. Ni Yeremia sura ya 4 mstari wa 14 inasema hivi: Mkenya, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Wewe ambaye unanitazama, unanisikiliza, hayo mawazo uko nayo mabaya utakuwa nayo mpaka lini? Si ubadilishe mawazo yako, uwe na mawazo kwanza ya kumfurahisha Mungu, na kumfurahisha Mungu ni kumjali mwenzako. Na kujali mwenzako si lazima umpee chakula. Tupate kuelewana jambo moja hapa. Sio kupea mtu pesa, sio kupea mtu kazi, si kufungulia mtu biashara. Kwanza kabisa kumjali mtu mwingine, usimsengenye, usimdharau, usimtukane, heshimu mwenzako. Ndiposa maandiko yanauliza kwamba wewe ambaye una mawazo mabaya utaendelea kufikiria mambo mbaya mpaka lini? Tubu, urudi kwa Yesu upate kupata maarifa ya kuishi jinsi Kristo Yesu anavyotaka. Huyu ni mchumbe Michael, na kwa YouTube channel utanipata na Mike Menda. Amani ya Kristo iwe nanyi.